Hello, karibu tuendelee na series yetu ya kuondoa vitambi na kitambi, na unatamani kiondoke au kitoke na unajiuliza ni jinsi gani utaweza kukiondoa hicho kitambi. Basi upo sehemu sahihi kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa na kitambi, kwa hiyo nina share vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia, mambo ambayo nimekuwa nikiyafanya yaliyonisaidia nikaondokana na hilo tatizo la kitambi. Kwa hiyo ili kusudi uwe na mwanzo mzuri, na kusihi uangalie video zilizopita, kwa sababu video zilizopita ndo mwanzo wa video hii, na usubscribe ili kusudi uendelee kupata video zinazoendelea kutoka na uwe wa kwanza kuzipata. Kama unavyoona tumbo langu la zamani hilo, nyama za pembeni na tumbo ndo kama hivyo, lakini sasa hivi zimepungua na hilo tumbo unaloona ndo sasa hivi nilonalo. Kwa hiyo lakini kabla ya kuanza kitu chochote kile inabidi mtu ujiulize ni kwa nini unafanya hicho kitu. Mfano, kwa nini upunguze tumbo? Kwa nini uondoe tumbo wakati ukiwa na tumbo unaonekana mtu wa maana, unaonekana ya umekula unashiba, una afya njema, si una maisha mazuri. Kwa nini uondoe tumbo? Nafikiri kwa kama research inavyoonyesha au utafiti unavyoonyesha kwamba tumbo linasababishwa na alisababishwa na maisha mazuri wala nini, ila tumbo linasababishwa na kwamba unakula chakula, sitaki kusema kingi, unakula chakula lakini mwili unatumia kidogo, kwa sababu mwili hauna kazi kubwa ya kufanya mpaka chakula chote kitumike. Na mwili wenyewe unachagua kile ambacho kinahitajika tu ndo unachokitumia, kingine kinachobaki kinarundikana kwenye mwili, kinakuwa mafuta, kinaleta kitambi, kinaleta nyama uzembe, mtu anaongezeka uzito. Na suluhisho lake ni jepesi tu. Suluhisho, leo nimekuja na masuluhisho matatu ambayo nataka niwashirikishe, ambayo niliyagundua alafu nikayatafutia mbinu. Na kwa hiyo suluhisho la kwanza, kula matunda. Matunda yanapatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo ni kwamba suluhisho la kwanza unakula matunda na mboga za majani, na ninaamini kwamba matunda ya aina mbalimbali yanapatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo yatakusaidia kupunguza mafuta ambayo ulishakula, ambayo yashakuwa kwenye mwili wako, yamesharundikana, yakasababisha kitambi. Kwa hiyo ni kuyatumia tu, na naamini kwamba yanapatikana ya aina mbalimbali. Kuna maembe, yapo mengi ambayo siwezi kutaja na kumaliza, lakini yanapatikana. Kwa hiyo yatakusaidia kuondoa hayo mafuta. Kwa hiyo pia kuna mboga mboga za majani, mboga mboga za majani hizo mimi video iliyopita nilionyesha mchanganyiko wa mboga ya majani ambayo huwa nakula kama kachumbari, ambayo imenisaidia kupunguza mafuta ambayo nilikuwa yameshasababisha nikawa na kitambi. Kwa hiyo ni kuchanganya tu mboga mboga ya majani na matunda kwa pamoja, na yatakusaidia kuondoa hayo mafuta. Kwa hiyo mimi nitaendelea kushare ninavyochanganya mboga za majani na matunda. Alafu tutaona kwamba unayafanyeje, unayatengenezaje. Cha kufanya tu ni kuendelea kufuatilia na kuwa wote. Kwa hiyo hilo ndio suluhisho, lilikuwa suluhisho la kwanza. Lakini kingine ni kutumikisha mwili. Hapa ndo inapokuja kwamba maisha ya sasa hivi tulionayo ndo yanayotufanya tuwe na vitambi, ndo yanayotufanya tuwe na manyama uzembe, tuongezeke uzito, kwa sababu mtu unaamka asubuhi, unaoga, unakunywa chai, unaenda kazini, kwa umepanda boda boda, unaendesha gari lako, unaenda kazini. Alafu jioni unakula chakula cha mchana, jioni hivyo hivyo unakuja na boda boda au unapanda gari lako unaendesha mpaka ndani, unakula chakula cha usiku, unalala. Hauna mwili haupi ile kazi utakaofanya mpaka chakula ulichokula kitumike. Ndio maana vyakula mabaki yote yanabaki, yanasababisha vitambi. Lakini kitu kingine ni kwamba kupunguza vyakula vya mafuta, kupunguza vyakula, kuongeza mafuta kwenye vyakula unavyopika. Au mafuta ya kuongeza ndio yanaleta shida kabisa, kwamba inabidi ujue utumie nini kusudi upunguze mafuta, yani ule kukaangiza kaangiza na kufanyeje upunguzeje. Mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo nimekuwa nikivitumia vinavyonisaidia badala ya kutumia mafuta yale ya kununua dukani, natumia hivyo vitu. Kwa hiyo mimi huwa natumia nazi badala ya kununua mafuta yale dukani, kununua dukani yale mafuta ambayo yana calories nyingi, unaweza ukatumia nazi tu kama kiungo. Na mimi nazi inapatikana kwenye mazingira yetu bwana. Kwa hiyo Unaikuna, unapata ile tui lake, then unaungia kama kiungo badala ya kutumia ile mafuta. Na ukiachana kwamba nazi ni kiungo cha mboga yako au nini, lakini pia nazi ina matumizi mazuri kwenye miili yetu. Mfano, inatibu magonjwa ya mfumo wa chakula kama mfumo wa chakula kama una hitilafu, na pia inatibu magonjwa ya presha, kisukari na kadhalika, kama utafiti unavyoonyesha hivyo. Alafu kitu kingine ni kujitahidi kula mapema, yani uwepo muda kati ya kula na kulala. Hapa nazungumzia dina au chakula cha usiku, kwamba unapokula chakula chako mapema, ile mizunguko unayozunguka zunguka angalau kabla ya kulala inasaidia chakula chako kuanza kutumika. Kwa hiyo mpaka unalala chakula chako kishatumika angalau asilimia kadhaa, umeona? Kwa hiyo uwepo muda kati ya kula na kulala. Baada ya hapo tuone ni kwa nini tuondoe kitambi, kama hapo nilikuwa nishasema mwanzo kwamba ukishajua sababu kwa nini unaondoa kitambi, nafikiri utakuwa hata ukiwa unafanya mazoezi au unakula hizo kachumbari au unafanya lolote ambao unalisema, utakuwa unajua ni kwa nini unafanya hivyo, umeona? Kwa hiyo utafiti unaonyesha kwamba mtu mwenye kitambi ana uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya shinikizo la damu, saratani ya tumbo, kisukari, umeona, na shinikizo la damu, tofauti na yule ambaye hana kitambi. Kwa hiyo ni vizuri kuondoa kitambi kusudi kuwa na afya njema kama ambavyo utafiti unaonyesha. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, endelea kuangalia video unazozitoa, nitaendelea kutoa michanganyiko ya vitu ambavyo inabidi uvie vitakusaidia kutoa mafuta, nitaendelea kuonyesha mazoezi na usisahau kusubscribe na kulike na comment kama una chochote. Usisahau kumshirikisha mwenzako, share linki, share habari. Karibu, karibu tuendelee na safari yetu.